Mimi naitwa Kheri Mohamed Simai. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama hapa Zanzibar, ambapo lugha ya alama hapa Zanzibar rasmi imeletwa mwaka 2000 na sisi ni wa mwanzo kuisoma hii lugha ya alama, ambapo sisi ni wakalimani wa mwanzo wa lugha ya alama hapa Zanzibar. Wakati lugha ya alama inaletwa hapa Zanzibar, imeletwa kupitia kwa umoja wa watu wenye ulemavu. Wakati lugha ya alama inaingia Zanzibar, ilionekana kama ni kitu kigeni sana machoni mwa watu, na watu wengi walikuwa bado hawana mwamko, lakini ilikuwa tayari viziwi washaanza maskulini kusoma na walimu wanaowasomesha walikuwa hawajui lugha ya alama, walikuwa wanatumia lip reading, kusoma kwa kuangalia mdomo, wakati viziwi wengine uziwi wao ni mkubwa, ni ngumu kutumia njia ile. Kwa hivyo tukaendelea ile hali, lakini kila tukienda mwisho, mwanzo ilikuwa form 2 ukifeli ndo basi. Viziwi wengi wakawa wakiishia form 2 wanafeli, wakiishia form 2 wanafeli. Mwisho wakitaka kuwa na maisha yao, kujenga familia inakuwa ni ngumu kutokana na hali ya maisha. Ile hali kwa kweli ilinisikitisha sana, nikasema hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Sasa nini nifanye? Nikaona hapa kuna haja ya kuweza kusaidia jamii yangu, kwa mimi tayari ni mkalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo mwaka 2014 ndio nikaanza kuandika kitabu cha kwanza, ambapo kitabu hicho kinaitwa Mwongozo wa Wakufunzi wa Lugha ya Alama. Hichi ni kitabu cha mwanzo ambacho nilikiandika, na lengo nilikiita ni mwongozo wa wakufunzi, kwa sababu kuweza kuwafanya watu sasa hivi wafahamishane lugha ya alama. Wakati sisi tunafahamisha ile lugha, kulikuwa hakuna kitabu maalum. Kwa hivyo mimi nikaanzisha kile kitabu maalum cha masuala ya lugha ya alama, na nashukuru wa jamii ilikitumia, baadhi ya walimu, ofisi za serikali walikitumia, wakawa wanafahamishana ile lugha ya alama. Kitabu cha pili kilikuwa ni kitabu cha ukalimani wa lugha ya alama, kwa sababu akishasoma lugha ya alama huyu anatakiwa kujifunza na ukalimani wa lugha ya alama. Itabidi niingie tena kazini kukitayarisha kitabu cha ukalimani wa lugha ya alama ambacho ni hichi hapa. Hichi kitabu nilikitunga mnamo mwaka 2016. Hichi nilikitunga kwamba baada ya watu kujifunza lugha ya alama, sasa wajifunze na ukalimani wa lugha ya alama. Na katika masuala yangu haya tukaona kwamba bado katika ukalimani hichi kitabu ni kidogo, kuna vitu vingine havijaelezea. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 2020 nikaja na kitabu cha Safari ya Mkalimani wa Lugha ya Alama. Sasa mkalimani wa lugha ya alama safari yake nataka iwe vipi? Ndipo nikatoa kitabu cha Safari ambacho kidogo kikawa kimeshiba kuliko hichi kitabu cha ukalimani wa lugha ya alama. Tukasema hii lugha sasa isiishie tu mitaani, lazima ipelekwe na vyuoni, kwa sababu tayari kulikuwa kuna elimu mjumuisho, Wizara ya Elimu wanasomesha. Sasa vyuoni, vyuo vya kati, college na university, vyuo vikuu, bado hii lugha haipo. Nashukuru Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA pamoja na Zanzibar University ZU wakaingiza mtaala huo. Kwa hivyo likaingizwa somo la lugha ya alama kwenye somo la communication skills. Changamoto ikiwepo moja kwamba wanafundisha somo la lugha ya alama kule vyuo wanafundisha kwa Kiingereza, lakini vitabu ambavyo ninavyo au vipo viko kwa lugha ya Kiswahili. Hapo ikawa ni questions. Nini tufanye? Itabidi niingie tena kutafuta vitabu vya lugha ya Kiingereza. Tukazindua kitabu cha ukalimani wa lugha ya alama cha lugha ya Kiingereza ambayo ni hichi. Hichi likizindua ni mwaka jana tu 2024, ambacho kinaitwa Theory of Sign Language Interpretation. Mimi ninachotaka kukiona, lengo langu ni kuona kwamba watu wenye ulemavu wa uziwi wasijione kwamba wao wana changamoto ya uziwi, kwa sababu na hii inawezekana iwapo kwamba jamii nzima ya Zanzibar tunatumia lugha ya alama, watoa huduma wote wanatumia lugha ya alama, kiziwi hataweza kujiona kama mimi nina changamoto, kwa sababu kokote anakokwenda anayekutana naye anawasiliana naye vizuri na hatajiona kama kuna changamoto ambayo inamkuta. Na hii ndio inclusive society, jamii jumuishi ambayo tunahitaji, na huku ndiko ninakohitaji mimi, kiu yangu hasa kuweza kuona jamii ya Zanzibar inaishi katika hali kama hiyo.